Imekuwa aje kwamba hao magavana wa Azimio wamekubali kuapishwa na wamekubali zile results zilitokana na IEBC ikiongozwa na Chebukati, wakaona hiyo ni ya ukweli na wamekubali kuapishwa, na ikifika ni rais wetu wa tano Dr. William Samoei Ruto, wanasema Chebukati hawezi. Wakisema Chebukati hawezi na hakufanya kazi yake vizuri, pia hao wakatae kuapishwa, warudi uchaguzi tena, watafute ile IEBC yao ambayo wanasema ni ya kweli. Kwa hivyo tunasema kama wamekubali kuapishwa kama magavana under the leadership of Chebukati, hata rais wetu wa tano Dr. William Samoei aapishwe kwa sababu wembe ni ule ule.
Mimi nataka niseme Mheshimiwa Raila amekosa mwelekeo na kuchukua majukumu yasiyokuwa yake, kulazimisha mahakama kabla hata kesi haijawahi sikizwa, kutoa vitisho kwa mahakama zetu na hasa mahakama kuu katika nchi yetu ya Kenya, na kuwashawishi na kuweka vitisho kwa wananchi waliopiga kura na kutulia katika manyumba yao, na hivi sasa wamerudi katika makazi yao, kuwachochea na kuweka moto katika taifa letu la Kenya, kwamba ni lazima yeye atangazwe, akijua wazi hata mahakama zetu kuu hazina uwezo wa kumtangaza yeye kama rais. Mimi nataka nimwambie, ulipomeza embe bila kulikata ulijua kwa kulitolea. Na hivi sasa subiri, kwa sababu Chebukati kama anavyoamuriwa kwa mujibu wa sheria na katiba alifanya kazi yake. Hata umwite majina yote, Chebukati atabaki kuwa Chebukati. Hata umwite majina yote, Chebukati amefanya kazi yake. Na iliyobaki hivi sasa, ulimchukua ama ulichukua IEBC kupeleka mahakamani. Heshimu koti zetu, uwache wafanye kazi zao wakiongozwa na mujibu wa sheria na katiba. Tusubiri matokeo, na kama ilivyo desturi yako, sisi tunakuinamia. Kubali matokeo, kubali matokeo. Sasa haya si ni maajabu? Wewe tangu huna kitu mpaka umepewa kila kitu, lakini nataka nimwambie hakujua kwamba the power of the people is stronger than the people in power.
Nauliza vipi? Mbona hii pingamizi haikukuja siku ya kwanza ambayo Porto ilipata hizo forms za polling stations kila mahali? Kwa nini hii pingamizi ilifika wakati ule rais mteue ametangazwa? Ningependa kusema hivi. We have confidence in the institutions that are set by the Constitution of Kenya. We have confidence in the judiciary. We have confidence in IEBC. Niliona Chebukati akiambiwa asiende kufanya uchaguzi kule Kakamega gubernatorial seat na Mombasa governor seat. Ningependa kusema hivi, uchaguzi wa governor haufanywi na Chebukati. Chebukati anafanya uchaguzi wa presidential, ni returning officer wa presidential vote. Uchaguzi wa governor unafanywa na county returning officer kulingana na sheria. Kama wako na shida na hiyo huo uchaguzi ambao ulifanyika na matokeo ile ilitokea, basi wasiapishwe leo, waachane na kuapishwa. Kwa hivyo tunasema Wakenya hawana shida na IEBC na hiyo vitu ambazo zimetolewa saa hii.
Mambo mengi to just accuse the IEBC for no apparent reason. They should be stopped and we allow the Supreme Court to do what it's supposed to do.